Jumla ya ajali 11 zimeripotiwa mwezi wa Oktoba 2022 na ajali 9 zimesababishwa na kuendesha gari kwa mwendo kasi na ajali 2 zimetokana na uzembe wa madereva. Mwasilishaji kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, ndugu Ramla Hassan Pandu amebainisha hayo wakati akitoa takwimu za ajali na makosa ya barabarani kwa mwezi Oktoba 2022. Amesema wilaya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali 4 ikifuatiwa wilaya Chake Chake ambayo ina ajali 2. Ameeleza kuwa mlinganisho wa idadi ya ajali za barabarani kwa mwezi wa Septemba imepungua kwa asilimia 21.4 kutoka ajali 14 hadi ajali 11 kwa mwezi wa Oktoba 2022.
Tunaendelea na toleo la takwimu ya ajali na makosa barabarani kwa data zilizoripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2022. Jumla ya ajali 11 zimeripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2022, ambapo wilaya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali nyingi zaidi, ambapo ajali 4 zimeripotiwa, ikifuatiwa na wilaya Chake Chake kuna ajali 2 ndizo zilizoripotiwa. Mlinganisho wa idadi ya ajali barabarani kwa mwezi uliopita imepungua kwa asilimia 21.4 kutoka ajali 14 kwa mwezi wa Septemba 2022 hadi ajali 11 kwa mwezi wa Oktoba 2022. Mlinganisho wa ajali barabarani kwa mwaka imepungua kwa asilimia 42.1 kutoka ajali 14 uliloripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2019 zilizoripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2021 hadi ajali 11 zilizoripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2022. Tunaangalia idadi ya waathirika wa ajali barabarani kwa mwezi wa Oktoba 2022. Jumla ya waathirika 17 wameripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2022, ambapo waathirika 14 walikuwa wanaume na waathirika 3 walikuwa wanawake. Wilaya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na waathirika wengi, ambapo waathirika 6 ndio walioripotiwa sawa na asilimia 35.3, ikifuatiwa na wilaya Chake Chake ambapo kumeripotiwa waathirika 5 sawa na asilimia 29.4. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi wa Oktoba 2022 imepungua kwa asilimia 38.5 kutoka waathirika 13 walioripotiwa kwa mwezi wa Septemba 2022 hadi waathirika 8 ambao waliofariki kwa mwezi wa Oktoba 2022. Mlinganisho wa waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi wa Oktoba imepungua kwa asilimia 30.8 kutoka waathirika 13 kwa mwezi wa Septemba hadi waathirika 9 kwa mwezi wa Oktoba 2022. Tunaangalia makundi ya waathirika kwa ajali barabarani. Waathirika wengi zaidi imeonekana ni abiria pamoja na wapanda baskeli na pikipiki. Miongoni mwa waathirika wa ajali barabarani wakijumuisha waliojeruhiwa pamoja waliofariki, abiria na wapanda baskeli na pikipiki walikuwa 5 kwa kila aina ya kundi, pamoja na wendao kwa miguu walikuwa 4 na dereva walikuwa 3. Tukiangalia muda wa uliotokezea ajali za barabarani kwa mwezi wa Oktoba, tunaona kwa mwezi wa Oktoba ajali zimetokezea muda wa saa 9:01 jioni mpaka saa 12 kamili za jioni, ambapo jumla ya ajali 4 kwa muda huo ndio zilizoripotiwa. Tukiangalia vyanzo vya ajali, tunaona kwamba miongoni mwa ajali 11 zilizoripotiwa, tunaona kwamba ajali 9 zimesababishwa na kuendesha gari kwa mwendo kasi na ajali 2 kwa ajili ya uzembe wa madereva. Tunakuja kwenye kipengele cha pili cha makosa ya barabarani.
Jumla ya makosa 1776 yameripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2022, ambapo makosa 1771 yamefanywa na wanaume na makosa 5 yamefanywa na wanawake. Tukiangalia wilaya ya Kati imeripotiwa kuwa na makosa mengi ya barabarani ukilinganisha na wilaya nyingine. Jumla ya makosa yaliyoripotiwa ni 443 sawa na asilimia 24.9. Wilaya ya Micheweni ndiyo yenye idadi ndogo ya makosa barabarani ambapo makosa 12 ndiyo yaliyoripotiwa sawa na asilimia 0.7. Tukiangalia kimkoa tunaona mkoa wa Kusini zimechangia kwa asilimia 33.6 ya makosa yote yaliyoripotiwa. Hivyo mkoa huo unaongoza kwa idadi kubwa ya makosa 596, ikifuatiwa na mkoa wa Mjini Magharibi imeripotiwa makosa 595 sawa na asilimia 33.5. Tunaangalia aina ya makosa. Kuna makosa mara hii yameripotiwa makosa 9. Kwa hiyo kosa lililoripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2022, kosa kubwa ni kuendesha chombo cha moto bila kuvaa leseni, bima pamoja na leseni ya njia, ambapo jumla ya makosa yaliyoripotiwa ni 469 yakifuatiwa na kuzidisha idadi ya abiria na mizigo, jumla ya matukio yaliyoripotiwa au makosa 362. Kutofuata miongozo na kanuni na usalama barabarani, makosa 278 yameripotiwa, pamoja na orodha yote ya makosa hayo manne yamechangia asilimia 79.9 kati ya makosa 9 yaliyoripotiwa. Mlinganisho wa idadi ya makosa kwa mwezi wa Oktoba imeongezeka kwa asilimia 12.5 kutoka makosa 1578 kwa mwezi wa Septemba hadi makosa 1776 kwa mwezi wa Oktoba 2022. Tukiangalia mlinganisho wa makosa kwa mwezi wa Oktoba mwaka jana na mwezi wa Oktoba wa mwaka huu, tunaona imepungua kwa asilimia 8.4 kutoka makosa 1939 yaliyoripotiwa Oktoba 2021 na makosa ya Oktoba 2022 ni 1776. Tukiangalia kuna tozo kwa kawaida zinalipwa mahakamani. Kwa mwezi wa Oktoba 2022 jumla ya tozo hizo zilizokusanywa ni 53,328,500. Tukiangalia wilaya ambayo inaongoza zaidi kwa idadi ya makosa ambapo yaliyotoleshwa tozo ni wilaya ya Kati ambapo jumla ya makosa ni 389. Tozo zake zilikuwa ni 4,915,000. Lakini tozo nyingi zimekusanywa wilaya ya Magharibi B ambapo tozo hizo ni shilingi 15,231,000, ingawa makosa yake au kesi zake ambazo zilizokusanywa ni 169.
Kwa upande wake, Sergeant Ali Abdallah Juma amewasisitiza wananchi kuendelea kutumia alama za barabarani ili kujiepusha na ajali zinazotokana na uzembe wa madereva.
Lengo la kuchorwa hizi manake ni eneo ambalo wananchi tunawaomba wapite pale, na sio kama imani ya dereva, ni haki ya mwananchi au haki ya mwenda kwa miguu kutumia lile eneo, na dereva lazima asimame. Sasa inakuwepo changamoto za kwa dereva hawasimami, na si madereva wa gari tu, au pikipiki ndo tafrani zaidi, hawasimami pale. Kuta huyu kasimama bila kutazama kasimamia nini, anapita kwa ubavuni, kumbe kuna watu wanavuka kwa miguu. Tuambie madereva, kwa sababu madereva ni sisi. Madereva ni sisi, ni mimi na jamii nzima. Lazima tutii hizi sheria. Vinginevyo manake unaweza kusema kuwa hapa polisi pengine kuna lugha inatumia polisi pale wamenisingizia kosa. Kusingiziwa kosa manake ni kupewa kosa ambalo silo. Kama unaendesha gari ukipewa kosa kama hapa unapika gongo, hilo kosa silo. Lakini unaendesha gari alafu umepewa kosa la kuwa umefanya ndani ya gari yako alafu kila kitu kinaonekana, manake hilo kosa litakuwa ndilo. Kwa tunaomba wananchi kuwa Watumie vivuko. Si wengi wanapita kunako vivuko, na kwa sababu wanaamini kuwa hata ukipita maana yake hakuna kile kinachokuwepo. Lakini tunaomba wao watumie vivuko, halafu sisi tubanane na madereva, kwa sababu tunajua madereva ni watu ambao wana taaluma. Inawezekana mwananchi hana taaluma, anaona tu mistari imechora lakini ya nini hajui. Madereva ana taaluma, kwa hiyo sisi tunaenda kubanana na madereva kuwa lazima wafate hivi vivuko. Hapa ukisababisha kosa manake unakuwa umefanya kosa kubwa zaidi, na si lengo kama mpaka ugongwe, mtu agongwe halafu ndo tuchukue asema haki itakuweko kwako. Hata kile kitendo cha kuwa mwananchi anapita, wewe umepita nyuma yake tu au umempigia honi tu, manake pale bado wewe hujaheshimu hii zebra.
Jumla ya waathirika 17 wameripotiwa mwezi wa Oktoba mwaka 2022, ambapo waathirika 14 walikuwa wanaume na waathirika watatu walikuwa ni wanawake. Sahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kuwa wa mwanzo kupata habari kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar.